Karibuni wapendwa katika sikukuu ya Mtakatifu Yohane Eudes, padre na mwanzilishi wa shirika. Mama Kanisa leo tarehe 19 Agasti ametenga maadhimisho maalum juu ya sikukuu ya Mtakatifu Yohane Eudes. Tuone. Yohane Eudes alizaliwa Ufaransa mwaka 1601. Wazazi wake walikuwa maskini sana. Yohane alikuwa mmoja kati ya watoto 7 na tangu utoto wake alionyesha maelekeo ya utakatifu. Yohane alikuwa mdogo, aliweka kwa siri nadhiri za usafi wa moyo. Alipokuwa na umri wa miaka 14, wazazi wake waliona alikuwa na akili sana. Walimpeleka katika shule ya Wajesuiti. Wazazi wake walipendelea aoe, lakini yeye alikwisha weka nadhiri ya kuwa mtawa. Basi alifanya malezi ya upadre na alipokuwa na umri wa miaka 24 alipewa daraja ya upadre kule Paris. Alikuwa mhubiri mashuhuri na pia muungamishi hodari nchini Ufaransa ambaye hajawahi kutokea tangu enzi za Mtakatifu Vincent Ferrer. Ndani ya miaka 20 alifanya misioni 110 ambazo zilisaidia sana katika kuamsha imani na kuongoa maelfu ya watu. Alihubiri kwa nguvu dhidi ya maovu ya watu, akiwaalika wamrudie Mungu kwa kufanya kitubio. Aliwahudumia kwa mapendo na huruma wagonjwa wa tauni, akiwaandaa vema kwa kifo chao. Yaani, Yohane alijitolea kuwahudumia wagonjwa. Yohane alijitolea kuwahudumia wagonjwa kusudi asiwaambukize wengine. Alilala katika pipa kubwa lililokuwa katikati ya shamba moja. Alichukizwa sana kuona jinsi wasichana wa siku zile walivyokuwa na mwenendo mbaya. Aliazimia kuanzisha shirika la masista kuwasaidia wale walio katika hatari ya kupoteza roho zao, liitwalo Masista wa Mama Yetu wa Msaada kwa Wakimbizi. Alitambua pia kwamba katika kanisa mapadre walihitaji uongofu kuliko waamini wenyewe. Kwa hiyo alianzisha seminari kama kitalu muhimu cha kuwafundishia mapadre wa baadaye. Kutokana na seminari hiyo, alianzisha shirika la mapadre ambao walipaswa kuiongoza seminari liitwalo Shirika la Yesu na Maria. Lengo lake lilikuwa kuleta heshima na utakatifu katika upadre. Kwa njia ya mashirika haya mawili, Mtakatifu Yohane Eudes akaeneza kote nchini Ufaransa ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Aliweza pia kupambana na uzushi wa wakati wake uliodai kuwa mwanadamu anaokolewa tu kwa neema ya Mungu na hawezi kufanya chochote kumsaidia kupata wokovu. Yohane Eudes alikufa tarehe 19 Agasti 1680. Pia alitangazwa mwenye heri mwaka 1909 na alitangazwa kuwa mtakatifu tarehe 31 mwezi Mei mwaka 1925. Mtakatifu Yohane Eudes ni mwalimu, ni msimamizi na mtume wa ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na Maria.
Tafakari. Nia, hamu na wajibu wetu wa kwanza kama Wakristo ni kumleta Yesu ndani yetu, kufanya roho na mapendo, shauku na baraka zake zikae na kutawala ndani yetu.
Nia, Hamu na wajibu wetu wa kwanza kama Wakristo ni kumleta Yesu ndani yetu, kufanya roho na mapendo, shauku na baraka zikae na kutawala ndani yetu.
Mtakatifu Yohane Eudes utuombee.
Umenihuisha nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni.
Bwana, nitakutukuza kwa maana wewe umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana wewe umeniinua. Wala hukuwafurahisha, wala hukuwafurahisha adui zangu, hukuwafurahisha adui zangu, wala hukuwafurahisha, wala hukuwafurahisha adui zangu, hukuwafurahisha adui zangu. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukurani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Bwana, nitakutukuza kwa maana wewe umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana wewe umeniinua. Wala hukuwafurahisha, wala hukuwafurahisha adui zangu, hukuwafurahisha adui zangu, wala hukuwafurahisha, wala hukuwafurahisha adui zangu, hukuwafurahisha adui zangu.
Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, ni za kitambo kidogo. Katika radhi yake mna uhai.
Huenda kilio hujaanguka usiku, lakini asubuhi